Kijijini unakuja kuta unasumbuliwa hapa na hapa, unasumbuliwa ngoma za waganga wa kienyeji, wewe mwenyewe umeokoka, kuja kuta vya waganga wa kienyeji haupendi. Kijijini huku waganga wa kienyeji utawapatia wapi? Si mpaka uende kanisani tukaombewe. Ndio hivyo.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yeyo, inakuwaje mabibi na mabwana? Official Memories_255 ndio jina langu, bila kusahau hapa ni Marechal TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia YouTube channel yetu, make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati pia. Sijamsahau mwanangu Fuvo ndo anatufanya mpaka time hapa tuweze kuvimba, tuweze kujikuta tupo mahali hapa. Kama unavyoweza kuona kwa siku ya leo tuko na sura nyingine kwenye upande wa Marechal TV, lakini ni vijana ambao wanaupiga mwingi kwenye masuala ya uigizaji. Tutaenda kuwatambua kwa dakika chache, tutaenda kujua ni wakina nani na wanafanya issue gani na kwenye uigizaji wana kitu gani ambacho wameweza kutuandalia. Oya, inakuwaje?
Poa.
Harakati.
Nzuri tu.
Unyama?
Sana.
Kama umepoa.
Hamna.
Yeah.
Sijapoa.
Tunatamani kwanza tujue jina lako. Jina unaitwa nani?
Naitwa Masudi.
Masudi.
Ndio.
Ndio unalotumia, ndio jina unalotumia kwenye masuala ya movie au ndio jina hata la mitaani pia unatumia?
Hilo hilo tu.
Hilo hilo. Kwa nini haujachange jina?
Maana nikiweza kuchange jina, watu wakiniangalia kwenye movie wanasema si Masudi huyu, amebadilishaje tena jina?
Alright.
Ndio hivyo.
Tunazuia watu kwenye movie hususan suna kama Mr. Kilozo kwenye movie anaitwa Mr. Apito. Tumeshuhudia mastaa wengi tu, lakini unakuta na jina la nyumbani na jina la kazi, lakini unaona kwamba ukibadilisha inaweza ikawa jao kwa upande wako kiaje?
Mimi naona tu niache tu nisibadilishe. Hilo hilo likuwe jina langu tu.
Linatosha.
Ndio.
Sikupingi paka hapo. Twende upande wa kulia hapa kuna mwamba mwingine. Oya, vipi?
Poa.
Unyama?
Unyama.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umechangamuka, sikwambie mtu.
Nimechangamka kwa sababu nina furaha.
Okay. Ni kitu gani ambacho kimekupa furaha kwa siku ya leo zaidi sana?
Ni vingi.
Okay.
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuingia katika kazi hii.
Alright.
Na ni mara yangu ya kwanza pia kuingia location.
Okay.
Tashukuru director wetu kwa maana anazidi kutufundisha na tunazidi kujua vingi.
Alright. Tukirudia nyuma kidogo, labda tutamani kwanza tujue jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Raji, natumia kwenye movie Raji, ila jina langu la nyumbani naitwa Alfred.
Sio. Tutamani kujua kwanza safari yako ya uigizaji ilianza vipi na ilikuwa lini?
Nilianza mwaka 2025.
Okay.
Mpaka sasa hivi ningaliki mgeni, sijajua vingi, ningaliki nafundishwa pia polepole na nitajua.
Kujiunga na kundi hii ilikuwa vipi?
Nilipitia pia kwa wachezaji wao pia, nikakutana na mbaba mmoja akaniomba, nikasema sio shida, pia nitaenda. Mimi kuenda nikajitambulisha majina yangu na mimi nikapewa pia nafasi. Kupewa nafasi tukafundishwa mpaka sasa hivi sisi tuko hapa, tunazidi kuupiga mwingi na tutazidi kuupiga mwingi.
Umesema kwamba wewe ni mara yako ya kwanza, bado wewe ni mgeni. Ni kitu gani ambacho uliweza kukionyesha mazoezini mpaka ukaweza kuaminiwa ukaingia kwenye siku ya leo location? Ni kitu gani cha kitofauti ulichoweza kukionyesha na mpaka ukaweza kuaminia?
Mara yangu ya kwanza kabisa kupiga zoezi, walinipatia movie moja, ilikuwa ni movie ya kulia. Nilijiamini, nikapiga moyo konde, nikajituma. Nilipojituma pia, nilipocheza ile movie, director akasema niko fresh na nitazidi kutumika nao kazi mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hapa. Tukienda upande wa kushoto hapa kuna mshikaji mwingine amepiga gwanda fulani la uniform raba fulani hivi special. Kijana, kwanza nawe tutamani kwanza kujua safari yako ya uigizaji ilianza vipi na ilikuwa lini?
Mimi nianza kuigiza mwaka wa 2023.
Okay.
Na aliyeanza kusababisha nianze kuigiza anaitwa Aristotle Banzela. Najua wengi wanamfahamu.
Yes.
Ila alikuwa hivyo na hivyo hivyo na hivyo, tunashuti, anatuambia tupige zoezi, tunapiga.
Okay.
Ila nikaona yeye naye ametuangusha.
Okay.
Akaingia kwa mambo mengine ya kuimba.
Okay.
Mimi naye nikaona acha tu niingie kwenye Isha Films.
Right.
Kuingia ndo nikakutana na kijana mmoja hivi tunafahamiana.
Okay.
Ndo nikamwambia acha niingie hivyo, director Aisha alikuwa bado hajaja.
Okay.
Nikamwambia na mimi nataka nijiunge. Ile mkujiunga, director Aisha ndo siku ya pili Akafika.
Alright.
Ndio.
Umesema kwamba safari yako kidogo imeanza kitambo sana. Labda tutamani kujua ni mtu gani ambaye alikutia moyo au ni mtu gani ambaye alisababisha wewe ukapenda kazi ya uigizaji?
Aliyesababisha mpaka nimependa Nisha.
Okay.
Maana Wabanzele alikuwa afanya hata kitu sana. Alikuwa afanya akikuja na kamera. Hapo hapo anakuambia mnapiga zoezi tu kidogo na mnaenda tena kushuti.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni utofauti gani ambao unajikuta na Wabanzele pamoja na mwingine na baba sijui Baba Aisha?
Huyo Wabanzele mimi naona tu yule ni director, ni mzuri tu, anajua kudirect vizuri. Ila kosa yake apigishi zoezi. Anakuja ni leo leo mnafanya leo leo.
Okay.
Kesho akija hiyo hiyo kesho mnafanya mnashuti hiyo hiyo siku. Lakini Isha kwa ajili yeye ana uvumilivu, anaamua kwanza kutupigisha zoezi, tunapiga tukishaelewa ndo location inafuatia sasa.
Kuanzia huo mwaka 2023 mpaka sasa hivi hapa ni kitu gani ambacho unajivunia umeshakifanikisha kupitia kazi yako ya uigizaji unaoifanya mpaka sasa hivi?
Kitu nilichojivunia, nimejivunia kwanza kwa Isha Films.
Okay.
Isha Films imenipokea vizuri sana na imenipa mafundisho mazuri sana mpaka nimejifikia muda wa kujielewa mimi mwenyewe na kipaji.
Okay. Okay.
Nikienda kuanguka, nikienda ovyo, amna kipaji changu kitaweza kwenda pembeni.
Alright.
Ndio.
Unasema kwamba Aisha amekupokea fresh na mpaka sasa hivi hapo unajiona ni mtu mwenye kipaji. Huwa ni mtu gani zaidi sana kutia moyo kwenye safari yako ya uigizaji?
Huyo huyo Isha.
Ndio anakuweka moyo.
Ndio.
Labda tutamani, labda ni mtu gani ambaye unamfuatia kama role model wako, unatamani uje kuwa kama yeye au hata zaidi yake?
Mimi nataka niwe kama watu watatu.
Okay.
Wa kwanza ni director wangu huyu Isha, wa pili Manyanya, wa tatu Kelvin.
Yes. Okay. Okay.
Ndio.
Umesema kwamba wewe unahitaji uwe kama watu watatu. Labda tutamani kwanza ujue kwamba mmoja. Sasa wewe mtu mmoja itakuwaje na role model watatu? Chagua mmoja ambao unasema huyu hapa kabisa nikiwa kama yeye na imani naweza nikafanikisha mambo yangu.
Mie mwenyewe nataka niwe kama yeye director, ila hao watu wengine wawili nataka niwe kama wenyewe, kwa ajili nitapitia kwa huyu nitachukua mafunzo na kwa huyu nitachukua mafunzo. Nikichanga kitakuja kuwa kitu kikubwa sana.
Kwa nini asiwe Clamvevo na wakina Kicheche?
Hamna. Hao ni watu wa vichekesho. Sasa mimi sipendi vichekesho, napenda serious.
Unataka serious. Au sio bana? Turudi kwanza upande wa kulia hapa kijana. Kijana, kwa siku ya leo umeweza kuingia field, umepata nafasi ya kuingia field location kiufupi, huwa ni kitu gani ambacho zaidi sana kimeweza kukuvutia sana kwenye mazingira haya?
Kilichonivutia cha kwanza, tupo mjini na nyumba pia wewe mwenyewe umeiona.
Okay.
Na hapa pia tuko, kwa kifupi tuko town, watoto wa mjini pia.
Okay.
Na kingine hapa sio kwamba tunapendelea kivile kushuti sehemu moja hivi, hamna. Movie zenyewe ndio zimejieleza. Msifikiri kwamba sisi tupo hapa hata tutatoka sehemu zingine.
Alright.
Tutaanza hapa na tutaendelea sehemu zingine.
Alright. Kidogo hapo mmebadilisha mazingira, mlikuwa kijijini lakini mkaamua mchukue safari moja kwa moja mkaingia paka mjini. Huwa hakuna, hamjapata changamoto yote ile kutokana na mazingira ambavyo kule mlikuwa kidogo mnazoea, sijui kuna nyumba hata kidogo zile zipo kwa chini, lakini huku mazingira yapo tofauti, nyumba zimeinukia, ya hata mazingira yenyewe yapo tofauti na the way kule kijijini ambayo yako. Huwa ni ugumu gani ambao umeweza kukutana nao?
Cha kwanza kabisa huku nimeona tu vingi. Kijijini tulikuwa tunajana vumbi miguuni, vumbi nyingi. Unakuta mtoto mdogo na mazaka na malango. Pia yote tuliacha. Tukasema ni lazima tufunge safari tuje mjini. Tulipofika mjini tukakuta mchanga mzuri. Tukaona sio vyema pia, tukaingia ndani tukaoga, tukatoa vizaka na malango pia, mpaka sasa hivi tuko safi kabisa.
Au sio? Tukija upande wa pili hapa, tutarajie movie ambayo mnaenda ambayo mpo nao mnaishoot mnaiandaa kwa siku ya leo, hii inaitwaje?
Hii movie tunayokwenda kushuti ilikuwa na jina yake ila wamebadilisha.
Yes. Okay.
Ndio. Nilikuwa naomba muda kidogo niweze kufikiria.
Unaomba muda kidogo ili uweze kuifikiria. Kwa hiyo unashoot kitu ambacho usichokijua.
Nimeweza sasa kuikumbuka.
Alright.
Inaitwa Dark Legacy.
Ya labda kwa watu wasioelewa lugha za Kizungu, hizo lugha za wageni, inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili?
Hii inamaanisha Back Family nayo.
Okay.
Ndio hiyo Dark Film.
Kwa Kiswahili yes.
Kwa Kiswahili familia.
Inamaanisha familia, au sio bana?
Ndio.
Mimi mpaka hapo sikupingi. Labda ni tofauti gani tutarajie kwenye hii movie na movie zingine ambazo umeshawahi kushiriki, ambazo tumeshawahi kuzishuhudia kutoka kwenu?
Movie ya kwanza inaitwa Fitina.
Okay.
Ya pili ndio hii yenyewe tunaifanyia kazi.
Alright, mimi nasema kwamba utofauti kwenye hii movie, tutarajie ni utofauti gani ambao tutaenda kuupata ndani ya movie hii ambao ni tofauti na zile movie ambazo tulikuwa tumeweza kuzizoea hapo awali?
Utofauti hapa, hii movie ni ya mjini.
Okay.
Hasa ile Fitina ni ya kijijini.
Okay.
Hapa mjini kuna raha sana. Kijijini unakuja kuta unasumbuliwa hapa na hapa, unasumbuliwa. Mangoma za waganga kienyeji, wewe mwenyewe umeokoka, kuja kuta vya waganga kienyeji haupendi.
Alright.
Kijijini huku waganga wa kienyeji utawapatia wapi?
Alright.
Si mpaka uende kanisani tukaombewe. Ndio hivyo.
Nakubali sana.
Ndio.
Labda kwa siku ya leo hii, location ya siku ya leo, labda ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi sana, au nyuma ya kamera au hata mbele ya kamera?
Kilichonifurahisha na director wetu yuko hapo anatuelekeza, tukikosea kidogo anatuambia hamna, umekosea, ni hivi na hivi. Ndio kilichonifurahisha mimi.
Alright.
Ndio.
Ni movie gani ambayo umeshawahi kuishiriki na ikakupatia changamoto kubwa mitaani?
Hiyo yenyewe ishanipatia movie. Mimi kwangu nimeona kwamba makosa sana. Inaitwa Vichipukizi. Yaani wale watoto wanaokomesha watoto 2000.
Alright.
Maana hiyo movie tumeweza kwenda kushuti, tunawaelekeza hawa watoto 2000, ila wenyewe tukifika tu sehemu wenyewe washaona hiyo movie hao wanawake. Natukana sana. Hata Wabanzele naye ashaga kimbia. Wajua hiyo movie yenyewe tupatiaga tushuti. Ndio.
Mpaka saizi hapa labda tutamani kwanza kujua, umesema kwamba umeshawahi kushiriki movie nyingi sana na mpaka sasa hivi hapa unazidi kufanya vizuri. Labda ni wasanii, nitajie list ya wasanii watano wa movie wa hapa kwetu nyumbani ambao wanafanya vizuri. Tukitoa Aishi Films.
Hapo wajii mimi sifuatilii movie sana. Ndio. Ningekuwa nafuatilia movie sana. Na movie inayofuatilia sana hii Penzi la Mtoto wa Bosi au huko nje nje huko. Hapana hapa kwetu town huko Mbeya Mbeya huko. Huko Madare huko.
Yeah.
Ndio. Ya kwanza ni Kelvin na huyo Manyanya.
Alright.
Ndio movie ninazofuatilia mimi. Ila za nyumbani huko hamna.
Hamna. Sasa kwa nini usianzane na nyumbani afu ndo uende unapanda huko? Kwa nini umeamua?
Huko kuna wengi wanapiga na movie zao za asili. Hasa mie mambo ya kiasili hatuendani kabisa.
Okay.
Ndio.
Kuna movie fulani uliweza kuigiza bana. Tukiachana na hiyo, ulikuwa mtoto mmoja mtukutu hivi unakosoa sana walimu hivi. Ile issue kwanza ilikaaje?
Ile issue ilikuwa tu ni poa na nilifanya vizuri sana.
Okay.
Maana walimu ndio tabia yao ilikuwa ni chafu sana.
Okay.
Mpaka inafikia muda wa kuwafundisha mawazo yote kwa wanawake, wanafunzi huko nyuma. Anamaliza hapo mwanafunzi akitoka anamfuata. Sasa mimi hiyo tabia nilikuwa siipendi, ndio maana nilikuwa gombana na walimu sana. Ndio hivyo.
Wow. Kwani ile movie ambayo kwa upande gani, yani kwa upande wako labda ni ujumbe gani ambao ulikuwa unaulenga zaidi sana?
Nilikuwa nataka ujumbe wangu, nilikuwa nataka niwaambie walimu wabadilike, wenye tabia hiyo chafu wabadilike. Ndio hivyo.
Unajipangaje kila siku kwenye masuala ya movie?
Najipanga tu vizuri.
Okay.
Hata nikiwa nyumbani nikipata tu muda kidogo tofauti na kazi za nyumbani. Kuja kuta nakaa pale naitisha hata mdogo wangu mmoja, tunaanza namuelekeza fanya hivi hivi na hivi, tunapiga zoezi naye.
Alright.
Kama hawapo nakaa tu pale vile, kama kuna kioo hiki hao wa kujipodoa hiki ndio natiaga mbele.
Alright.
Nagusa macho kitu kidogo, chozi natoka.
Alright.
Maana si hatutumii madawa eti yo mtatia Vicks, vitunguu hamna. Sisi tunatumia serious. Hatudanganyi watu.
Alright.
Ndio.
Kuna za chini ya carpet kwamba wewe unafanana na Uncle Zara. Wewe kwako unaichukuliaje?
Hamna. Bado si hamna, sijamuona.
Unamjua? Haujamwona Uncle Zara. Lakini kuna za chini ya carpet labda tutamani kujua labda una uhusiano gani na yeye, lakini unasema kwamba haumjui. Lakini upo serious haumjui.
Ndio.
Haumjui.
Simjui.
Ila unaweza kutamani siku moja ukutane naye.
Siku yenyewe nitakutana naye hapo ndo nitaweza kumtambua na nitamjua tu.
Alright. Hii issue mtandaoni imevuma sana, imeiti sana kwamba wewe labda kuna uhusiano wako au kuna uhusiano ambao unaunganisha wewe na Anko Zara, lakini japokuwa labda unataka kutuficha.
Hamna. Siwezi kuwaficha kitu chochote kile. Ingekuwa ni ukweli ningesema ukweli.
Hivi Masudi wa miaka 5 ijayo tumtarajie atakuwa ni mtu aina gani? Tutarajie atakuwa ni mtu aina gani?
Masudi wa miaka 5 ijayo
Yes.
atakuwa tu kama mimi.
Atakuwa kama wewe. Hivi ukikutana na Masudi wa miaka 7 iliyopita unaweza kumwambia kitu gani?
Kama Yasha ashatangulia kunipita au kama yuko kama mimi tu, naweza mwambia hivi, kuwa kama mimi tu, rudia, maana mimi ni mjanja kukuzidia.
Alright.
Hata kama ushakuwa mkubwa mbele yangu, ila uwe kama mimi, mimi ni mjanja kukuzidi.
Alright.
Ndio.
Neno moja kwa wale ambao wanaokuchukulia kawaida na kazi ambao hawakubaliani na kazi unayoifanya.
Naweza kwenda kuambia mtu support sana.
Kwa wale ambao wasiokubali kazi unayoifanya.
Wale wasionikubali mimi, nawaambia hivi, ipo siku atanikubali.
Au sio bana?
Mungu yupo na mimi tu.
Okay.
Ndio.
Twende kwanza upande wa pili na wewe bana. Wewe kwa siku ya leo imekuwa ni siku ya kitofauti sana, imekuwa mara yako ya kwanza kuingia field. Labda una lipi la kuambia watu ambao wameweza kukuamini mpaka ukaweza kufika hapa kwa siku ya leo kuweza kuwakilisha?
Taambia tu nawashukuru na pia nitazidi kujifunza kwa maana walinihitaji na mimi pia nikawahitaji, na tutazidi pia kuendelea kivile. Sio vibaya kama nitamwambia tu shukurani, na Mungu azidi pia kumtilia mkono wa hekima mbele yake na amfungulie milango.
Okay.
Mimi ni kipaumbele cha kwanza kumuombea. Ndio hivyo.
Tukija kwenye upande wa Masudi bana. Jamaa. Sasa hapa Masudi, kwenye hii movie ya siku ya leo, wewe unaigiza kama nani?
Naigiza kama mtoto tu.
Mtoto. Mtoto aina gani?
Yatima sio yatima, yani nipo nipo tu.
Kwenye movie gani lakini ni ujumbe gani zaidi sana ambao mmeulenga kwa jamii?
Ujumbe huu naulenga, yani tuwe na imani, Mungu yupo.
Muwe na imani.
Ndio.
Movie hii hapa labda inahusiana, labda inalenga watu wazima, watoto au
Inalenga watu wazima na watoto pia.
na watoto pia.
Ndio.
Hivi una lipi la kuambia watazamaji wanaotuangalia mpaka sasa hivi hapa, wanaofuatilia movie zenu na ambao labda huenda labda ni the first one kuwaona, una lipi la kuambia?
Mi naomba tu sapoti zao, naomba yani sapoti zao sana tu.
Okay.
Ndio.
Unaomba support yenu. Yeah guys, mimi nilikuwa na washikaji hapa, ni madogo lakini ukiangalia ni machali kwa usoni, lakini sio madogo kama unavyozania wewe. Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya movies hapa kwetu nyumbani, na wana ndoto kubwa na wanazidi kuwakilisha, wanazidi kupeperusha bendera na imani kwa kazi wanaoifanya wanaweza. Asante kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Niite official memories underscore 255, bila kumsahau Fuvu ambaye tufanya mpaka time hapa tuweze kuonekana. Tukutane panapo majaliwa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.